Hii ni Mtoro TV.
Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa mgeni rasmi wa hafla hii Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti wa Tanzania, ambaye amemtanguliza msaidizi wake wa karibu Sheikh Ali Khamis Ngeruko, naibu kadhi wa Tanzania, naye tunamtarajia wakati wote anaweza akaungana nasi. Nikushukuru sana Sheikh Ali Khamis Ngeruko, lakini nimshukuru sana Dr. Ali Tagawi, mkurugenzi wa Jamiatul Mustafa, ambapo yeye kwa mchango wake mkubwa ameshirikiana nasi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT katika kuandaa mkutano huu muhimu ambao unawaleta watu wa dini na madhehebu mbalimbali. Lakini nimshukuru Saada Safir, ndugu yangu Hussein Alvandi. Nakumbuka wiki mbili tatu tulimuaga, mimi nilijua amekwisha ondoka, kumbe Tanzania tamu bado yupo. Mheshimiwa Balozi, nakushukuru, nimefurahi tena kukuona. Lakini namshukuru sana mgeni wetu Alhabib Maulana ambaye tunaye hapa, Sheikh Jalala tunaye hapa, Mzee Kalata tunaye hapa, mchungaji Dr. Maarif, ndugu zetu wa Hindu wako hapa, Bahai wako hapa, Singh wako hapa, Budha wako hapa na mashekhe mbalimbali ambao walihudhuria. Hata Mazinge leo namuona yuko hapa, amevaa kama Mnigeria, lakini utaendelea kuwa Mtanzania tu. Lakini wote kwa ujumla wenu ambao mmehudhuria katika hadhara hii. Dr. Ali Tagawi, mimi nakushukuru sana kwa mkutano huu kwa sababu nauona ni kama katakribi al-adyan, ni kama mkutano wa kuzileta karibu dini mbalimbali. Sisi katika Uislamu katika mwaka 1368 Hijiria pale Al-Qahira kuliasisiwa kitu kinachoitwa Daru Taqribi baina al-madhahib al-islamiyya. Ilikuwa sawa na mwaka 1947 miladia, ala yadi nukhba min al-ulama al-muslimin, jopo la wanazuoni wa Kiislamu, jopo kubwa kabisa lisilopungua watu 20 min kibari ulama min mukhtalif al-madhahib, walikutana Kairo nchini Misri, wakaasisi kitu kinachoitwa Daru Taqribi baina al-madhahib al-islamiyya Masr. Lakini katika mwaka 1990 Ayatullah Ali Khamenei rahmatullahi alayhi aliasisi chombo kinachoitwa Al-Majma' al-Alami litaqribi baina al-madhahib al-islamiyya, chombo cha kimataifa cha kuleta karibu madhahibu al-islamiyya, madhehebu za Kiislamu. Wa huwa hayatun ilmiya iraniya asasahu hadha murshid ath-thawra al-islamiyya fi Iran, ni chombo cha kielimu Katika nchi ya Iran, ambacho Murshid Thawra alikianzisha mwaka 1990 pale Iran. Kwa hiyo utaona kwamba katika Uislamu huu tuna vyombo ambavyo vimeasisiwa zamani na wanachuoni mbalimbali ili kuleta madhahib al-islamia kwa ukaribu wake, lakini pia kwa kuzingatia malengo ya madhahibu hayo au kuyaleta karibu kwa pamoja ni kujua kwa usahihi kila mmoja dhehebu la mwingine, lakini pia kupatikana kuheshimiana, kuvumiliana na kupeana amani kwa madhahibu zote. Sasa mkutano wetu huwa leo si kwamba tu unaleta takribi madhahib al-islamia, bali unaleta takribi al-adyan, ukaribu wa dini hizi kuwa karibu na kujuana ili kupata kuheshimiana. Sheikh Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahmatullahi alayhi alipata kusema alhiwar baina taqarib al-madhahib wal-adyan min aham al-ashya, majadiliano na mazungumzo ya kuleta madhehebu zetu kuwa karibu na hata dini mbalimbali ni katika mambo muhimu sana, na ndio maana hata leo tumekutana hapa watu wa dini mbalimbali kwa agenda ya kumzungumzia Al-Mahdi Al-Muntadhar, Mahdi anayesubiriwa. Kila mmoja kwa dini yake au dhehebu lake wanamzungumzaje Al-Mahdi Al-Muntadhar. Lakini yote haya tukiangalia tunafikia yale makusudio ya sharia, maqasidu sharia au kulliyati sharia, ambayo yako matano mpaka sita. Yani makusudio ya sheria. Sheria hizi tulizo nazo zina makusudio. Waliyataja wanawazuoni yako matano mpaka sita. Kwanza ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Jambo la kuhifadhi nafsi si nafsi tu ya mtu wa dhehebu lako au dini yako. Kuna kuhifadhi nafsi yako wewe mwenyewe, lakini pia kuna kuhifadhi nafsi ya mtu mwingine. La dharara wala dirar fi lislam. Huwezi ukajidhuru wewe mwenyewe au kumdhuru mtu mwingine, hata akiwa wa dini nyingine au wa dhehebu lingine. Kwa hiyo sheria inataka hifdhu nafsi, nafsi ni lazima ihifadhiwe. Lakini pili, hifdhu mali, mali pia ni lazima ihifadhiwe, kwamba Uislamu haukuliacha swala la mali kiholela tu kwamba mtu anaweza akafanya atakavyo juu ya mali yake. Mali ni rasilimali, ni lazima ilindwe. Hata mtu kama ataitumia vibaya atalaumiwa na sheria. Lakini pia hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi. Kizazi lazima kihifadhiwe katika makusudio ya sheria. Lakini pia hifdhu dini, kuhifadhi dini. Dini ni lazima zihifadhiwe, na katika jumla ya kuzihifadhi dini ni kukaa katika sura kama hii, kuzungumza. Kila mmoja anaamini usahihi wa dini yake. Mimi ninaposema inna dina inda Allahi lislam, hiyo ni Qur'an. Hakika dini au mfumo wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo ni kwa mujibu wa imani yangu mimi kama Muislamu. Lakini kwa mujibu wa imani ya Kalata, yeye atasema tofauti. Lakini kwangu mimi inna dina inda Allahi lislam. Lakini imani hii ni yangu mimi, si yake yeye. Yeye atasema Ukristo ndio dini sahihi kwa imani yake na yuko right. Na mimi nitasema Uislamu ndio dini sahihi kwa imani yangu na nitakuwa niko right. Kila mmoja ana maandiko ambayo aliyokuwa nayo.
Lakini hii haitukatazi kufanya dawa au kuwalingania watu au kulinganiana, na ndio maana Mazinga yuko hapa. Kulinganiana katika dini, kuitana kwa namna nzuri, hatukatazani. Lakini kuna hifdhul aqli katika makasidi ya sharia ni kuhifadhi akili. Akili lazima ihifadhiwe. Huwezi kuruhusiwa wewe kuiharibu akili yako kwa kutumia chochote kile, dawa za kulevya, mikhadarat, bangi na vitu vingine vinavyoharibu akili, sheria haikubali. Lakini jambo la sita ambalo lililoongezwa sasa ni hifdhul watan, kuhifadhi nchi. Min maqasidi sharia, min kulliyati sharia, ni kuhifadhi nchi. Nchi ni lazima ihifadhiwe. Haiwezekani wewe ukapenda nchi yako iharibike, nchi yako imwage damu. Hapana. Hubbul watani min al-iman, ni lazima uipende nchi yako. Lakini pia jambo hili tunakumbuka Hilful Fudhul. Hilful Fudhul katika mwaka 33 kabla al-Hijra, sawa na mwaka 591 miladia, fi shahri Dhulqa'da, ilikuwa mfungo pili. Kilichotokea kitu ambacho kiliwafanya watu wa jamii ile ya Makuraish kukubaliana kwamba kuanzia sasa tusikubaliane na dhulma yoyote kama wanajamii wa dini mbalimbali. Katika mwaka huu walikubaliana kwamba tumnusuru mwenye kudhulumiwa, tusikubali dhulma katika jamii yetu. Mtume alikuwepo katika tukio hilo la Hilful Fudhul akiwa na miaka 20. Kuna mtu mmoja min Zabid kwa ile kitu haki aliyodhulumu akamrejeshea yule bwana, na wakafanya makubaliano kuanzia sasa tukubaliane kwamba asipatikane mtu ndani ya Maka anayeweza kudhulumiwa. Wakakubaliana juu ya jambo hilo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya al-bi'tha alisema, walau udhaa bihi fil islami la ajabtu, lau kama ningeitwa juu ya sala hilo la Hilful Fudhul wakati huu nikiwa ni mtume, basi ningeitika kufanya yale makubaliano ya kuondosha dhulma katika jamii bila ya kujali dini za watu na imani zao na kadhalika. Mwisho, akhiran, nimalizia na habari ya Al-Mahdi al-Muntadhar inda ahli sunna, juu ya Mahdi ambaye anayesubiriwa kwa watu wa sunna. Juu ya habari ya Al-Mahdi jaat bihi ahadithun kathira wa sannafa fihi ba'd al-ulama al-musannafat. Jambo hili limekuja katika sunna, hadithi nyingi sana, na watungaji wametunga katika wanawazuoni maelezo mengi, vitabu vingi, maandiko mengi ambayo imetajwa pia ni mutawatira ani nabii sallallahu alayhi wasallam, wa fiha sahih wa fiha al-hasan wa fiha al-dhaif wa fiha al-mawdu. Katika hizo ahadithu mutawatira kuna nyingine zimetajwa sahihi, nyingine zimetajwa hasan katika daraja za ahadith, nyingine dhaifu, lakini nyingine maudhu. Lakini mahalu shahidi alhujja fi alahadithi sahiha wal hasan. Tuangalie hadithi sahihi na ambazo zimethibiti kwa daraja ya alhasana ni kwamba qad thabata anhu alayhi salatu wassalam ma yadullu ala annahu sayakunu shakhsun yuqalu lahu al-mahdi fi akhir zaman, wa huwa min dhurriyyati an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam min waladi Fatimah Zahra. Katika Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwamba katika zama za mwisho atakuja mtu anaitwa Mahdi, na huyu Mahdi atatokana na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watoto wa Mama Fatima Zahra. Yahkumu al-ardha sab'a sanawati wa fi riwayatin thamania wa fi riwayatin tisa. Atahukumu katika ardhi hii kwa muda wa miaka 7, riwaya nyingine miaka 8, mingine miaka 9. Atadhihiri huyu al-Mahdi al-Muntadhar, na atachofanya yamlau al-ardha adlan kama muliat dhulman wa jawran, ataijaza ardhi uadilifu kama vile ardhi ilivyojaa dhulma na uovu hivi sasa. Akija Mahdi atajaza uadilifu katika umma huu. Wasmuhu ismu nabi wasmu abihi ismu abi nabi, na jina lake yule Mahdi ataitwa jina la mtume kwa maana ya Muhammad, na jina la baba yake ni jina la baba yake Muhammad kwa maana ya Abdullah, kwa maana ataitwa Muhammad ibni Abdullah. Muhammad ibni Abdullah ndio jina la Mahdi al-Muntadhar ambaye anayesubiriwa. Kwa jambo hili utaliona kwamba limethibiti katika vitabu, katika ahadith an-nabawiyya, hata katika upande wetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Wa man ankara dhuhura al-Mahdi, na mwenye kupinga kudhihiri kwa Mahdi, wa nuzuli Isa, na kuteremka kwa Isa Jesus, Yesu katika ulimwengu huu, mwenye kupinga hilo, wa khuruji ad-Dajjal, na kutoka huyu Masihi Dajjal anatajwa kama mpinga Kristo, yakunu kafira, mtu huyo atakuwa kafiri kwa kupinga kwamba Yesu hatakuja, Mahdi hatakuja, Masihi Dajjal hatakuja. Ukipinga takunu kafiran, unakuwa kafiri. Li'annahu ankara shay'an thabitan an rasulillah, kwa sababu atakuwa amepinga jambo lililothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi. Sheikh Jalala anasema anahitaji salawa ya pili. Salawa. Allahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.